Makao makuu ya polisi Njombe. Taarifa inatolewa na kamishna msaidizi wa polisi Hamis Isa, ambaye amesema katika vikao tofauti vilivyofanywa na jaji wa mahakama kuu kanda ya Iringa katika mkoa huu, watu watano wamehukumiwa kunyongwa, wengine 13 wakihukumiwa kifungo cha nje, huku watu wanne wakiachiliwa huru.
Watu watano wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa na watu wengine 13 wamehukumiwa kifungo cha nje na watu wengine wapatao wanne hao wameachiliwa.
Hatua hiyo inaakisi utendaji kazi bora wa polisi Njombe kwa ushirikiano wa karibu na wananchi katika kupata taarifa za uhalifu.
Na hii yote tunaonyesha juhudi ambazo zimefanyika na katika kuhakikisha.
Lakini bado wito unaendelea kutolewa kwa raia kutosita kutoa ushahidi mahakamani pale inapobidi kufanya hivyo.
Msiogope kutoa ushahidi, mje mtoe ushahidi ili sheria ifuate mkondo wake, kulikoni kujichukulia sheria mkononi. Anayemuua mwenzake na wewe pia unampa adhabu ya kumuua.
Kunao matukio manne ya vifo yanayodaiwa kuripotiwa katika maeneo ya Kifanya, Njombe mjini, Wanging'ombe na Makambako, huku tukio lingine la kifo likihusisha mtoto mdogo anayedaiwa kutumbukiwa kwenye ndoo ya maji baada ya kukosa uangalizi wa ukaribu.
Na kijana aliendesha bodaboda wilaya ya Wanging'ombe akiwa anatizama nyuma na anaenda mbele, na watu walikuwa wanamshangilia eti shujaa shujaa. Matokeo yake huyu kijana ameenda ameigonga kenta kwa nyuma, na huyu kijana amepasuka sehemu ya kichwa na kupoteza maisha. Haya, kuna kijana mwingine tena, yeye haya mambo ya kuchepuka haya, anaendesha bodaboda akiwa ana ile hali ya kutaka kulikwepa gari. Matokeo yake, hii ni eneo limetokea barabara ya Songea, eneo la karibia na Kifanya.
Hata hivyo, bado jeshi la polisi linaendelea kuelekeza nguvu kubwa ya kuelimisha na kuchukua hatua kali kwa madereva wa vyombo vya moto hususan pikipiki almaarufu bodaboda, kutokana na uzembe wanaotajwa kuufanya unaogharimu maisha ya wengi.
Bodaboda mfuate sheria za usalama barabarani. Bodaboda ambaye tunamuona na akili sio nzuri, itafikia wakati ambao kweli itabidi tuwanyang'anye hizi leseni.
Wakati huo huo, wazazi na walezi wa watoto wenye umri wa kati ya miaka 2 kushuka chini wamehimizwa kudumisha uangalizi wa ukaribu kwa watoto wadogo ili kuepusha vifo na ukatili wanavyoweza kukumbana navyo. Dickson Kanyika, Star TV.